إنما الأعمال بالنيات.
Transgender. Kumbe katika alivyofanya hiyo transgender akuwa amefanyiwa operation ya kuondoa zile maumbile. Kwa hiyo akawa tu amekunywa dawa anaonekana juu kama mwanamke, lakini maumbile yake yalikuwa bado hajafanyiwa operation. Alipofungwa huko Ulaya, wakamuingiza gereza la wanawake, akaishia kuwapa mimba. Sasa sijui watu kama hao wanapelekwa gereza gani. Haya. Huyo ni Nigeria, na yeye alikuwa mwanamume akajibadilisha, sasa hivi ni mwanamke. Hali ni tete. Hali ni tete mama zangu. Amejibadilisha maumbile yake, sasa hivi anaonekana ni mwanamke. Ukikutana naye huwezi kujua kwamba huyu alikuwa ni mwanamume. Hali ni mbaya. Sasa mama zangu tumeona, na kuna picha moja nilikutana nao leo asubuhi, nikawa sina muda wa kuiweka hapo. Ni Kenya. Sio mbali, Kenya. Alikuwa mwanamume kajibadilisha, sasa amekuwa mwanamke. Kwa hiyo hayako mbali na Tanzania wapo. Sikupata tu picha halisi ya Mtanzania, lakini Tanzania wapo. Wapo wengi tu wa kutosha. Japo yawezekana hawajafikia hiyo hatua ya kubadilisha kabisa na homoni zao na nini, sijapata habari ya mtu wa hivyo, lakini wapo. Lakini kutokana na utandawazi hali ni tete. Hali ni tete mama zangu. Sasa hebu tumalize nini kifanyike. Nataka kabla, sijui labda ningetoa fursa au nimalizie kabisa alafu watu wachangie, sijui mnasemaje. Ehe. Nini kifanyike mama zangu? Mimi nimetoa mambo mawili matatu, na imani nyinyi mtaongeza zaidi na zaidi na zaidi kwamba kifanyike kipi ili tuweze kuwanusuru jamii yetu. Mimi nimetoa machache tu. La kwanza, tuvunje ukimya mama zangu, tuvunje ukimya. Hivi watoto tumewazaa wenyewe, tunawaogopa? Tuvunje ukimya mama zangu, tuongee na watoto wetu, tuongee na vijana wetu. Hivi mnajua kwa sababu hatuongei na vijana wetu, hata hao vijana waliooa wanawageuza wake zao. Naongea kwa kinywa kipana. Wanawageuza wake zao. Kwa nini? Hawajapata elimu sahihi, hawajapata taarifa. Mama hujasema. Sema mama, yakitokea basi huo umetimiza wajibu wako. Tuvunje ukimya mama zangu, tuongee na vijana wetu. Tuvunje ukimya, tuongee na vijana wetu. Tuongee nao, tuwakalishe chini, tuwaeleze. Tena ikiwezekana tengeneza darasa. Ongea na watoto wako, wakalishe chini tangu wadogo. Nilikuwa naona movie na clip moja inaendea mtandaoni, askari polisi anajaribu kuwaelezea. Hapa no, hapa no, hapa no. Fundisha watoto wako. Wape mbinu za kukabiliana na haya maswala. Kwa sababu wasipoyakuta shuleni, nyumbani watayakuta shuleni. Niwape kisa kimoja nimekipata juzi tu. Kijana mmoja amehama kutoka shule A kwenda shule B, yani kutoka shule moja kwenda shule nyingine. Baba, ilikuwa shule ya boarding. Baba yake alishangaa mtoto hiyo siku karudi shule likizo. Alipofika akamwambia baba, ili shule sirudi tena. Baba anamwambia kwa nini urudi shule? Mimi nimepoteza mahela yangu. Hakuna shule nzuri kama hiyo. Yeye. Mtoto akamwambia baba, uniue. Sirudi shule tena. Nini jamani, sasa tunafanyaje? Yule baba akampigia simu rafiki yake kwamba naomba ushauri, mtoto wangu hataki kurudi shule. Rafiki yake akamwambia umeongea naye? Akamwambia naongea naye nini? Hebu ongea naye, hawezi kuniambia mimi. Kwa hiyo akamtuma rafiki yake akaongea na kijana wake. Kijana wake ndio kufunguka, anasema shuleni siku moja nilikuwa natoka, alikuwa anasoma form 1, anaingia form 2. Nilikuwa nimetoka darasani, nimetoka kulala, nimesikia haja usiku, kwa hiyo nimeamka na kwenda chooni. Nikapita bweni la form 4, yani kuna corridor kubwa alafu kuna cube za form 4, nikawakuta wamegeuzana. Na anasema mtoto wamegeuzana, Sio eti mmoja pale wengine wamekaa wanasubiria. Yale yale ya kaumu Luti anarudi, inna lillahi. Anasema wamejipanga hivi foleni, wameinama huyu na huyu na huyu hivyo. Kwa hiyo alipowaona tu hivi akashtuka, wakamuona, wakamkimbiza, akakimbia akakimbia akaenda akajificha. Walikuwa karibu na kufunga shule. Wakaanza kumuinda, wanataka na wao wamuingize kwenye hilo grupu. Alipokataa wakamwambia tutakuchoma kisu. Ni habari nimepewa. Kwa hiyo ndio kijana akaogopa kurudi. Baada ya kuogopa kurudi ndio akafanyaje? Akahamishwa shule. Sasa hayo ameyasema baada ya mzazi kuvunja nini? Ukimya. Tuvunje ukimya. Sisi tukiendelea kunyamaza, tujue kuna watu wanashughulika na watoto wetu. Sawa sawa? Haya. Kuanzisha darasa duara majumbani mwetu. Mama zangu, tuanzisheni darasa duara hata kama tuko bize. Hebu tutenge angalau mara mbili kwa wiki. Tuongee na vijana wetu kinaga ubaga. Bwana, leo tuna leo mada gani leo? Masuala ya mapenzi ya jinsia moja. Unawaangalia machoni. Hivi wewe fulani wewe. 1 2 3 4 5, wewe fulani wewe hivi. Mama zangu, tuvunje ukimya, tuongee, tuanzishe darasa duara majumbani mwetu. Tuwaeleze hali halisi dunia inavyokwenda. Tuwaeleze hali ilivyo mbaya. Tuwaeleze machukizo ya Allah juu ya hili. Tuwaeleze namna tena sisi wala hatuhitaji hata maneno mengi kwenye hili. Tafuta tu kisa cha kaumu Luti, msimulie mtoto wako. Rejeeni ndani ya Korani. Someni namna Mwenyezi Mungu anavyochukia. Rejeeni kwenye hadithi. Ukijenga tabia ya kukaa na watoto wako kuwaeleza kuhusu hili, itakuwa ni heri kubwa, heri kubwa kwako. Lakini kingine, kutufuatilie watoto wetu. Tuwafuatilie kwa nguvu zetu zote. Akirudi shule, shuleni, vipi wewe? Wewe unamtizama machoni. Shuleni rafiki yako nani? Nataka nimjue rafiki yako. Anatokea wapi? Ehe, wewe mzazi wako nani? Hivyo hivyo hivyo. Ni kuwafuatilia kama hao watoto wadogo, ni kuwafuatilia na kuwaogesha. Mama zangu, tumekuwa busy mno, hatuna muda wa kuogesha watoto wetu. Juzi nasimuliwa kisa kijana mtoto wa darasa la pili, maji yani choo kinatoka. Ameshaharibiwa mpaka akikaa hivi hana uwezo wa kuzuia haja. Lakini huyu anatoka nyumbani na mama yupo. Tujenge tabia hata kama mtawazi, hebu nao hapo huku unamwangalia. Si mdogo jamani. Nguo zao kagua. Kama zina nanisi utaona uchafu, si ndivyo? Kagua nguo zao, kagua vyumba vyao. Mama zangu, hii tabia ya kuacha watoto, nakumbuka kuna siku ilitokea dharura. Tukaenda nyumba moja na ukti mmoja nyumbani kwake. Ilitokea dharura, kinahitajika chumba cha haraka. Tukaenda na ukti nyumbani kwake. Akasema basi tutayarishe tu hiki chumba cha wavulana. Tukaingia kufanya usafi. Tulioyakuta chini ya uvungu, Mungu ndo anajua. Hadi yale makinga ametumika hapo chini ya uvungu. Mama juba linaburuza chini. Hana muda na vijana. Ina maana kwamba watu wanakuja hadi nyumbani kwake wanaingia, yeye hana habari na juba lake. Takbiri mwanaharakati, Allahu Akbar. Harakati asubuhi mpaka jioni, si ndivyo? Hatuna muda. Nyumba yako imegeuzwa gesti. Watoto wako humo humo naona mabinti. Unategemea nini mama zangu? Tufuatilie watoto vyumba vyao. Leo ni usafi wa nyumba nzima. We Musa, haya nyanyua godoro. Hapa hapa pako hivi, hebu tuone nguo zako. Hivyo hivyo fanya kampeni moja, harakati moja ya nguvu pale nyumbani kwako, afu uone utakapopata thawabu. Simu. Tufuatilie simu za watoto wetu kwanza, tujue ni muda gani wa kumpa mtoto simu. Mama zangu, ni hatari. Na hata hao wenye simu basi tuwafuatilie, kwa sababu mtoto akiingia, mfano hao siku hizi usomaji mkubwa unategemea simu. Mtoto kamaliza form 4, labda umempeleka vyuo, Wanasoma kwenye simu, anahitaji simu, huwezi una namna ya kumkwepesha, si ndivyo? Lakini embu ile simu inunue mwenyewe afu uwe na access nayo. Unamvamia tu chumbani, lete simu, lete, lete, lete. Mama fungua, fungua, fungua. Haya kwa heri. Unaondoka zako unaikagua. Unakaa nayo usiku mzima uone nani anatuma message na vitu gani vipo humo. Fungua WhatsApp utaona, kwa sababu atakuletea vile anavyopenda kuangalia, utaviona. Fungua Instagram utaona, jua yuko wapi. Na kwanza mlimiti. Mtoto yuko TikTok, yuko Instagram, yuko nini? Twitter, yuko Telegram sijui, yuko, hebu niambie anapata vingapi? Kwa kweli simu ni fitna, na ni fitna ambayo haijaiacha nyumba ya Kiislamu. Kwa hiyo tuone namna gani ambavyo tutakomaa na watoto wetu kwenye swala zima la simu. Kukagua watoto bila kujali jinsia. Ili nafikiri nimeshalieleza. Tuwakague watoto wetu. Tuwakague kabisa kabisa kabisa. Tengeneza ratiba kukagua watoto wako. Wakague mwili wao, wakague wanavyotembea, kwa sababu watoto wanaoharibiwa, hasa hao watoto wa kiume wanaogeuzwa, utaona tu. Kuna mwalimu mmoja juzi kaniambia amemwona mtoto anatembea hivi. Wakamuita, njoo njoo, wewe unatembeaje siku hizi? Hatuna muda, si ndivyo mama zangu? Tujitahidi tuwakague bila kujali jinsia zao. Lakini kuwa makini na wageni na wapangaji tunaowapangisha na kuwakalisha kwenye majumba yetu. Hivi we mama unajielewa, amekuja mgeni, umjui A wala B, unamkabidhi katoto kako anaenda kulala nako. Kalale na mjomba. We unamjua mjomba? Unamjua alikotoka? Unamjua? Walinde watoto wako. Una kijana tu umemwokota okota huko kaja kukuuzia duka. Kalale na anko. Anko ametoka wapi? Jirani kapata mgeni, anakuletea watoto wake wa kiume, jamani mama fulani, mama Adija, naomba basi watoto wangu wa kiume waje walale huku, kile chumba chao kalala mjomba. Na wewe kuku kuku kuku. Rajabu, laleni na wenzenu. Unawajua wapi we mama, wewe mama, wewe ambaye wewe mama usiyejielewa sijui. Unachanganya watoto wako hivi hivi. Unawajua watoto wa jirani wanakaaje? Wanalalaje? Ni bora uonekane mbaya kwamba hapana, mimi sina nafasi ya kuwalaza hawa, hebu watafutie sehemu nyingine. Na kama una hela, hebu mpeleke mgeni guest, waache watoto walale hapa. Kama yeye ameshindwa kumwambia mgeni wake, alafu yeye anakuletea watoto wake ambao wewe huwajui wametoka wapi, na wewe umo tu ujirani, ala ala jirani, ala ala kwenye watoto. Kuwa makini, wageni wapangaji. Mpangaji kaja kupanga tu hapo, kashakuwa anko, kashakuwa mjomba, kashakuwa bamdogo. Unaenda kwenye nyanya unamwachia mtoto, bamdogo leo upo? Basi jamani kaasani aka, hebu ukae nako kaangalie. Kikifika muda wa kula, ufunguo nimeweka pale chini au nani, afungue achukue chakula tu pale, utamwangalia anko, atamwangalia vizuri. We mama usiyejitambua, we unayezaa ukaacha watoto wako ovyo ovyo. Lakini kuwa makini na tunaowalea. Hawa ndio wale wale. Mtoto wa mjomba katoka huko beba. Ndugu wa mume mwenzangu ndio waolewaji. Waolewaji. Hao watoto wakiharibika hakuna mtu atakayejua kwamba ulikuwa unalea mtoto wa wifi. Hakuna mtu atakayejua. Ifikie mahala unawalea, basi unawalea kwa mpango, unawalea kwa namna nzuri, unawalea kwa namna ambayo ya kuwahofisha na kuambia uso macho, wewe fulani, wewe, wewe, wewe. Na ifikie mahala kwa sababu ya kuepusha haya mambo yote, tuwalee wakiwa huko wanataka kusoma, lipa ada. Tuepushe hii migogoro ambayo inaweza kutoka 1 2 3. Ni mtihani mkubwa sana. Tunakaa nao majumbani, tunawalea wako majumbani, ni mtihani mkubwa sana kwa watoto wetu na ni tishio kubwa. Lakini kutenganisha watoto vyumba. Mama zangu, Watoto wanapokuwa wakubwa, hata kama wamezaliwa tumbo moja, kama Uislamu unakataza kulala kujifunika shuka moja, unafikiri maana yake nini? Eti tunavyokatazwa yani kwamba kulala kujifunika shuka moja, maana yake nini? Ni katika ifikie mahala watoto wako wakubwa wa kiume wasilale na wadogo. Wasilale na watoto wadogo. Yani hawa wakubwa walale kivyao, hawa wadogo walale kivyao. Kuwalinda tu, kwa sababu tumeshazungumza hapa, mtu anaangalia kwenye simu, anaangalia, anaangalia, anampanda, anampanda, anatafuta pa. Wangapi tumesikia kaka kambaka mdogo wake? Hatujawahi kusikia hayo maneno. Ehe. Kwa hiyo tuwe makini. Naomba niishie hapo. Ni kwa hadithi moja fupi ambayo nataka nishare na nyinyi hapa ili nipishe watu wengine kwa muda uliobaki wachangie. Naomba tuichangie hii mada. Tukitoka hapa tutasimama na maazimio. Kisa hiki nimekipewa cha mama aliolewa. Alivyoolewa alikuwa na katoto kake. Muone sasa kwamba kumbe kuna watu wengine tuko nao majumbani. Mama alikuwa na katoto kake kakiume. Kwa hiyo kaolewa, alivyoolewa akaja na mtoto wake, mume akamkubalia, akakaa na mtoto wake. Kagombana na mume. Baada ya kugombana na mume, mama kakasirika huyo, kabeba mizigo yake kaondoka, kaacha yule mtoto aliyekuja naye alivyokuwa zoba. Baba akamgeuza mke, mtoto wa kiume. Baba akamgeuza mke, sijui alikuwa anamkomoa, sijui alikuwa na anaweza, we mjinga umeondoka umeniachia, ngoja, kamgeuza mke. Imeenda imeenda, mama kakaa huko mwezi, kumbe mtoto wake anafanyiwa liwati tu, kuna mume aliyekuwa naye. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Imekwenda hivyo. Siku hiyo akatembelewa na ndugu. Ndugu akawabaini. Alivyowabaini ndugu, ikabidi akatoka kesho nani usiku huo, yani maana alikaa akaona hayo yanayotendeka, akatoka huo usiku. Kuna babao mdogo nyumba kama ya tatu, akaenda kushtaki. Yule baba mdogo akapiga simu polisi, wakaja na maaskari. Kabla ya maaskari walikuja na nani hao wajumbe, mjumbe mwenyekiti, yani iko usiku, mwenyekiti wa mtaa, wakaja naye, baba fungua sifungui, fungua sifungui. Wakasema sasa huyu inabidi tuvunje mlango, hatuwezi kuvunja hivi hivi, tuwaite polisi. Kwa hiyo akaenda kuita polisi, yule baba akafungua tu hivi mlango, yule mtoto akachoropoka, yeye akafunga akajinyonga. Kamwachia yule mwanamke watoto 6 ambaye alizaa nao, na huyo ambaye alikuwa anamlawiti mtoto wake wa kwanza. Niambie, ni msiba ulioje? Kumbe hata hao tunaoishi nao na wenyewe ni tahadhari. Sitaki kuyasema mengi. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Niruhusu kuchangia mada.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nichangie hapo kwa nini kifanyike. Kwanza mi naona kama hivyo malizia na kisa hicho, tuibue maovu. Kina mama, hasa kina mama, tunaogopa kuibua maovu. Na tunaogopa kwa sababu tunasema kwamba itakuwa ni aibu kwenye familia. Hayo tumeyaona mengi. Tulioko mashuleni haya ni mengi. Yaani inawezekana wengine wanasikia kama ni hadithi, lakini ni mengi. Ni wiki mbili zimepita tu. Mtoto mmoja kama alivyosema madam alikuwa anatembea kifua kimebinuka. Ukitaka kumtandika unamwambia inama nikutandike. Si mtu anataka kuinama kutandika anainama hivi. Kenyewe kanainuka kanainama sharp chui kanabinua tako. Wewe ikawa ni mashaka. Kabidi kumweka pending, baadaye kuanza kumhoji. Katika kumhoji akawa macho anainamisha chini. Tukasema huyu kuna kitu. Lakini mwisho wa siku mtoto alisema. Lakini katika kusema sasa baba hayupo, mama ndio yupo, baba amesafiri. Mama kuja sasa. Kuja anasema sasa huyu ni mtoto wa nani wa mume wangu, mume wangu alivyonioa alikuwa amezaa awali, baadaye ndo akamleta huyo mtoto. Yuko form 1. Sasa baada ya pale ilivyoonekana ni tatizo, wakaitwa watu wa ustawi wa jamii. Kilichofanyika katika familia ni kumkimbiza mtoto.
Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo tunaepuka familia kupata aibu, maovu hatuyaibui. Laiti kama hawa watu wangekuwa wanaibuliwa, yale maovu yanaibuliwa, jamii ingeweza kuogopa. Na ndio maana wengi wanaanzia katika familia. Kwa nini anaanzia katika familia? Anajua familia hata likitokea atanifichia siri. Kwa hiyo anaanza katika familia, mwisho wa siku mwanafamilia anakuwa ni mwanajamii. Atatoka nje ya jamii, akienda kwenye jamii anakuwa ameshakuwa konki. Yule aliyekuwa anafanyiwa kaisha kuwa konki, na aliyekuwa anafanya kaisha kuwa konki. Kwa aliyekuwa anafanyiwa na yeye anaenda kutafuta wengine wa kumfanyia. Mwanafamilia sikaishaondoka, aliyekuwa anamfanyia kaishaanza maisha yake. Sasa na yeye kaishazoea, ni mwanao yumo ndani kaishazoea, inabidi na yeye atoke nje sasa kule akatafute wengine wao wanamfanyia. Wanasema kwamba watafiti wanasema kwamba sehemu ile ya nyuma si huwa inakuwa imenuna siku zote, inakuwa imenuna. Kwa hiyo ikianza kufanyiwa inafanya nini? Inakuwa inabakia wazi. Sasa lakini pia kuna kama vidonda vile vinatokea nini? Sasa wengine wanasema kwamba kuna wakati nafikia panakuwa kama panawashawasha. Pakiwashawasha anatafuta mtu wa kufanya nini? Wa kumkuna. Kwa hiyo ni wa kwako, kafanyiwa na ndugu, mwisho wa siku kazoea, anaanza kutafuta wa nje. Hatimaye anakuwa ni maarufu kwa hiyo shughuli. Na zamani ilikuwa inaonekana kwamba mtu akifanya hiyo shughuli anafaidika, anapata mahela, kwa sababu wale watu walikuwa wanatoa hela nyingi. Lakini sasa hivi imeshakuwa hapana, yani ni mtu tu akijisikia hamu basi anafanya, hamna anachokifaidika, hizo hela zilizokuwa anatafuta zamani sasa hivi hakuna. Kwa hiyo tuibue hayo maovu, tusiafichie maovu. Na kuna mwingine juzi juzi na yeye mdogo wake ndo alifanya hicho kitendo kwa mtoto wake. Akasema, mwanangu alikuwa ananiambia hivi, mama, lifukuze hili mjomba. Mama akasema, acha roho mbaya, nimfukuze mjomba wako? Lifukuze. Mama sasa alifukuze, amfukuze mjomba. Tu anataka kujifunza tabia mbaya. Lakini mwisho wa siku anakuja kuitwa shuleni, kuja kwamba mbona mtoto wako anaonekana 1 2 3. Hebu mtoto sema, mtoto akasema mjomba ndo anafanya nini? Anayenifanyia. Aisha niambia nimfukuze mjomba. Nifukuze ili mjomba. Lakini kusema anashindwa sababu na wenyewe pia wanapata vitisho. Kwa hiyo tatizo hili ni kubwa. Yaani sivyo ambavyo tunafikiria. Lakini pia mimi nakumbuka nishawahi siku moja nikasema nilipata kawimbo fulani kwenye TV nilikaona, na mimi nikaanza kuwafundisha wanafunzi. Don't touch my private parts. Yaani kanasema don't touch my private part. Yaani sehemu zangu ambazo ni za kwangu tu, yani usiguse. Yaani zile sehemu za siri. Sasa tukawa tunaimba, wanazigusa zile sehemu, wanazigusa sehemu ya manyonyo. Yaani tunaozifahamu sehemu za siri wanagusa. Baada ya kuwafundisha kale kawimbo, tukaimba. Baada ya huo wimbo nilipata kesi nyingi za watoto. Kila anayekuja, mwalimu, huyu kanigusa hapa. Mwalimu, huyu kanigusa hapa. Kwa nikagundua kumbe watu walikuwa wanagusana, wanaguswa lakini hawana kufanya nini? Pa kusemea. Lakini mimi nilivyoibua sasa, na mtu aikugusa private part yako, njoo niambie. Basi ikawa ni kesi zikawa nyingi. Basi nikaona kumbe natakiwa niwaambie shule nzima. Nilikuwa nimeanza darasa la tatu tu, alikuwa la tatu. Kesi zikawa ndio kesi ndio kesi. Basi kutokana na kulisemea sana lile, ile hali ikafanya nini? Ikapungua. Kwa tuongee na watoto wetu na tuwaonyeshe sehemu muhimu ambazo mtu asikuguse. Wanavyowagusa pia anakugusa. Akishakugusa anaangalia action yako. Akiona action yako sio mbaya, maana yake yule mtoto anajua, kumbe huyu nikimgusa ndio hivi, nikimgusa mwisho wa siku anafanya nini? Anasema. Na kuna mwingine alishawahi kusema kama hivi, tukifanya hivi ni raha. Akaenda kufanya. Akanaye kana kusema mwenzake, eti kama ukifanya hivi fanya niambia ni raha, afu ni raha kweli, tunaenda tukafanya. Mwingine kuja kusikia, naenda kuwasema, naenda kuwasema. Mambo yakafanya nini? Yakaibuka. Kwa hiyo yanafanyika na hasa madarasa ya chini. Akishakuwa darasa la juu anakuwa ni konki, kumgundua inakuwa ni ngumu. Unaowagundua kwa urahisi ni huku wakiwa chini. Lakini pia swala lingine, wazazi tunasubiri matokeo. Yaani hata hapa tunazungumza hivi, kuna wengine watatoka hapa, yaani kwa sababu hajaliona katika mazingira yake wala hawezi kulifanyia kazi. Anasubiri mpaka limkute kwenye familia yake. Hilo nimeliona jana nikasikitika kweli. Kwa sababu kuongea kote ndio hivi. Jana tulikuwa tuna semina ya kina mama kama hivi Nyahomango. Basi mada ya kwanza ikapita, mada ya pili nikaja nikazungumzia swala hili, wazazi wachukue tahadhari.
Katika kuliozungumzia hii tumezungumza semina ikaisha, tukaondoka tunarudi nyumbani. Tuko njiani, mama mmoja anazungumza anasema hivi, akasema kwa kweli tunashukuru Mungu mmetusaidia, mmekuja tufikishia. Mwingine anaibuka anasema hivi, yaani mimi mada ya kwanza nimeisikiza vizuri kabisa. Lakini mada ya pili, mimi hata hivyo sivijui. Mimi ni lala zangu tu. Niliamua kulala. Nikamgeukia. Ulilala kabisa? Nililala. Unajua mimi mna masimu makubwa ndo mnasikiaga. Mimi hata simu kubwa sina. Nasikiaga. Nikaamua tu kulala. Yaani nimelala, nilipokuja kuishtuka hivi, nikakuta tu watu wanachangia changia ndo mada inaisha. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kwa watu tunasubiri nini? Mpaka likukute ndio unapambana. Kumbe hali imekuwa hivi. Lakini kumbe inatakiwa hata kama hujalisikia katika familia yako, tuanze kulizungumza. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam. Ndugu kwa imani, tunamshukuru Allah tabaraka wa taala kutujalia hivi tunavyokutana hivi, lakini nasikitika tu kina mama ni wazito, na sisi wengine pia tunashindwa kuwaambia kina mama wenzetu. Wewe unapomwacha mama mwenzio, yani kumpa uhalisia, jamani twendeni kule, kuna hivi kuna vile, unaona kama tunaenda huko kongamano, na wengine ndo wake bwana hao wa majuba, bila kujua uzito wa haya mambo. Mama zangu, huu ni msiba wa jamii. Somo kama hili lingepaswa watu wengi sana, kwa sababu huyo jirani yako unayemwacha ndiye atakayekutendea huyo unayemwacha huyo. Unaona? Sasa nikumbushe tu, tuliitana hapa, wakaja kina Inspector Zuhura na Inspector Rashda. Wao hawakueleza haya yaliyoelezwa leo. Wao walieleza tu sheria za kiserikali jinsi gani zilivyo na hali ambayo sasa hivi ni mbaya, hasa kwa wale wenye watoto wadogo shule ya msingi. Lakini pia wakatuelimisha utaratibu wa dawati la jinsia, ndilo linalosaidia haya, tusiogope, na wakaacha namba. Lakini leo alhamdulillah, naomba nikumbushe kule nyuma. Kule nyuma wakati tunaanza harakati kina mama, ukizungumza haya mambo unakuta Mungu atunusuru jamani, fanaudhu billahi min dhalika. Eti kina mama wanalia, kumbe sisi ni waongo. Analia, anashindwa kwenda kuyatekeleza nyumbani kwake, kwa sababu haya ya kuambizana kuhusu malezi hajaanza leo. Kwa hiyo mtu akisikia kisa hivyo analia analia analia, mafua, basi kutoka hapo jamii inaendelea kuharibika. Mama zangu katika imani, nadhani kuna watu niliokwisha waonyesha jinsi gani serikali leo hii inavyoshughulikia hili swala. Hapa mwanajeshi mmoja anasema mashoga 8 watimuliwa JKT. Sababu anasema wamemuona kijana mtembeo wake siwo. Sasa huyu mkuu huyu akasema, yani huyu nikiambiwa sio shoga, labda udhibiti wa daktari. Ndio sasa wakachukuliwa kwenda kufanyaje? Kupimwa. 8 wakaonekana ni mashoga. Lakini bado hapa kuna mtu wa chama hapa, mtu wa chama na yeye anaelezea, jamani. Wanasema itafikia hatua tutapata wabunge mashoga, tutapata mawaziri mashoga. Yaani nyumba zetu, baba mwenye nyumba, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, itafikia hatua Tanzania tunapata mashoga. Sasa kama hawa viongozi hawa wanaeleza haya, wewe mama yangu wa Kiislamu uko wapi? Na hawa mashoga wanazaliwa na nani?
Kama sio sisi. Naona. Kwa hiyo mimi naomba nianze na utangulizi huo, lakini pia nitoe kisa. Kuna kisa cha bwana mmoja tajiri kafariki. Mke wake mashallah ni mfanyakazi na alikuwa anaenda huko nje huko, anakwenda nje ya nchi kikazi. Sasa yule bwana alimwachia watoto wawili, mmoja wa kike, mmoja wa kiume. Huyu mama akampata anko. Nikiongea anko naomba tu mnielewe. Yule akawa anakuja, anasalimia, anamliwaza yule mama mjane. Lakini baadaye ilikuwa sebleni ikaingia chumbani. Sasa watoto wanauliza, mama, huyu ni nani? Anko wenu, anko wenu. Kwa hiyo sasa akaona anko ndiye atakayebakia pale akiwaangalia watoto pindi atakapokuwa anaondoka kwenye mambo yake. Basi anko akiondoka, yeye anashughulika na binti. Binti kamaliza form 6 anaingia chuoni, mimba. Naona? Yani mama yani akiondoka. Kwa hiyo anko anabakia na nani? Na binti. Lakini baada ya kumpa huyu mimba akarudi kwa kijana. Naona mama akiondoka, kijana anaendelea na anko. Ni nini? Kuvunja ukimya tu. Kwanza tunawaogopa vijana wetu. Woga mtupu. Anayesema nani? Nani mama zangu anayesema nani? Nazungumza hivi kwa kinywa kipana. Watoto wenu ndio wanaotusumbua sekondari. Hapo sekondari ni shida balaa. Mpaka imefikia hatua kipindi cha dini wanaondoka. Juzi nazungumza na Amiri. Namwambia Amiri, watu wanapungua. Akasema ndio madam, watu wanapungua. Watoto wenu hawataki dini hata kidogo. Sasa kama wewe mama huna dini, humhofishi, mimi mwalimu ninaenda pale, sifundishi pale, unaona thamani yangu ikoje? Kwa hiyo watoto wanaondoka kwenye dini, hawataki kusikiliza. Kwa nini hawataki kusikiliza? Ni bangi zao, ni liwati zao, sio siri. Watoto ni wahuni, ni wahuni, na sio shule moja. Yaani tunapozungumza walimu tunaofundisha dini ni balaa. Unaweza ukate tamaa kwamba jamani, afadhali hata nibakie nyumbani ninafanya adhikari, naendea kizazi gani? Sababu kubwa ukimya. Jiandaeni kwenda kumuuliza Allah. Jiandaeni. Ukimya na kuwahofu watoto. Mtoto akishaingia sekondari kisha kuwa baba anaunguruma unguruma. Sasa athari yake ni kubwa katika jamii, mpaka walimu wana shida, wana tabu. Hasa sisi walimu ambao hatujulikani tunakwenda kuwalingania, kwa sababu wewe mama unashindwa kulingania. Kwa hiyo matokeo yake yule mama yule, narudi kule kisa kile, yule mama ikafikia hatua kijana wake ameingia chuo. Kuingia chuo naye akaanza kushughulikia wengine kama jinsi tulivyoambiwa hapa. Kashughulikia, yani yeye ndo akawa bingwa. Mama alivyoitwa akaelezwa, mwanao 1 2 3, haya mtoto sema nani? Anko. Mama kaanguka chini, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yule bwana kachukua mali kafukuza wale watoto mule ndani. Tunaishi sisi tunashindwa kuzungumza na watoto. Ninyi, mimi nimefiwa baba yenu. Haya, vitambulisho ni hivi, hati za nyumba ni hizi, hiki ni hivi. Hakuna hata hilo, hakuna. Yaani kuna gepu kubwa kati ya wazee na vijana. Kuna gepu kubwa. Tuliondoe hili gepu. Hasara ni yetu, mama zangu katika imani. Hasara ni yetu. Lakini kama lilivyozungumzwa ni kwamba sisi tumekuwa watu wa kuficha. Ndani ya majumba yetu ni matatizo. Majumba yetu ni matatizo jamani, majumba ni matatizo. Lakini la mwisho naomba tu Nichangie kwamba kina mama sisi hatuna habari na dunia inavyokwenda. Ndio kama alivyoongea msemaji aliyetangulia kwamba unajua sisi hata hizo simu, kwanza hizi simu hizi bidaa tu hizi, labda bidaa. Wewe huna simu. Yaani mimi nashangaa. Wewe huna simu lakini mtoto wako unamnunulia simu ya 300,000. Halafu hujui yaliyomo kwenye simu. Hiyo ndio failure. Mtoto wa 6 simu, mtoto wa 7 simu, ni simu, ni simu. Ya kwenye simu huwezi kuyadhibiti. Yaani jamani, hata kama ukikagua, sipingi huo mpango wa kukagua, hata kama ukikagua, unakagua, unamrudishia simu, anaendelea nayo. Sasa ni bora sasa tusubiri wameshaenda chuo huko, ifikie hatua kwamba hatuna namna, alafu ndo uendelee na nini na ukaguzi. Lakini mapenzi kwa watoto yamezidi kuliko hata tunavyompenda Mola wetu Tabaraka wa Taala. Lakini man amila salihan falinafsihi wa man asaa falaiha thumma ila rabbikum turjaun. Mwenye kufanya wema anaifanyia nafsi yake, mwenye kufanya uovu anaifanyia nafsi yake, kisha mtarejeshwa. Wewe utakapokosea tayari umeikosea mpaka jamii, kwa sababu mtoto wako atakuja kumbaka mtoto wangu. Wallahu a'lam. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam. Naam, shukrani mama zangu. Sasa mimi naomba nitoe maazimio machache na mengine tutayaongeza. Tumeambiana, tumefikishiana, tumejadili. Nafikiri sasa ni wakati wa kupeana mambo ambayo tunaweza kwenda kufanya kwa uwezo wa Allah ikawa sababu ya kuiokoa jamii. Naam, jambo la kwanza ni kuvunja ukimya. Tumekubaliana wote kwa pamoja kwamba tuvunje ukimya. Tuongee na watoto wetu, tuanzishe madarasa duara ambao tutapata fursa ya kuongea na watoto. Tuongee na watoto wetu wakubwa, tuongee na wadogo waliopo vyuoni, tuongee nao. Tukivunja ukimya itakuwa sababu ya kuwafikishia watoto yale tuliyozungumza hapa. Tuwaofishe na Allah kwenye kuvunja huo ukimya. Tuwaeleze Allah anawaona hivyo, yani tuwajenge kiasi cha kwamba wajielewe na iwe ya sababu ya wao kuweza kupata kusalimika na hili janga. Lakini vile vile kufuatilia watoto wetu. Tumeona hapa kwamba tunafika hiyo hatua paka tumepewa mfano hapo, mtoto paka anatoka wadudu, mzazi hana habari. Kwa hiyo tuwafuatilie watoto wetu, tuwafuatilie kila kitu. Tuwafuatilie mambo yao, nyendo zao, tuwaogeshe kama ni hao wadogo, tujenge hata kama uko bize. Rudi saa ngapi, hata kamchungulie tu, anataka kujisaidia, nenda tu kasimame pale muone anavyojitawaza, kwa sababu kama atakuwa tofauti utamuona. Kwa hiyo tufuatilie watoto wetu. Lakini nyingine, kuwaombea sana dua kwa Allah. Jamani, hakuna mlezi isipokuwa nani? Mwenyezi Mungu. Baada ya kuwa sisi tumefanya jitihada zetu, tutawakali kwa Allah na kumwambia Allah kwamba Mwenyezi Mungu, tumefanya pati yetu. Mimi kwa ubinadamu wangu ya Allah nimeishia hapa. Baada ya hapa sina tena, wewe ndio mlezi, wewe ndio Rabbul Alamin, na wewe ndio mlezi wa watu wote, wewe ndio ulionipa watoto. Nilelee watoto wangu. Mama zangu, tujipinde kuwaombea watoto wetu dua. Baada ya kuwa tumefanya juhudi, tuwaombee dua. Tukithirishe sana kusoma dua na juhudi. Lakini dua ziwe kwa wingi, tumuombe Mwenyezi Mungu atusaidie, atulelee watoto wetu. Allah peke yake ndio anaweza kufanyaje? Yes, kutusaidia katika hili. Vinginevyo bila msaada wa Mwenyezi Mungu wenyewe kwa nguvu zetu hatuwezi. Vita hii ni kubwa. Yaani vita hii ni kubwa, ni kubwa. Unaweza ukawa na mtu tu amelipwa huko kuja kukuharibia watoto wako. Vita hii ni kubwa, kwa nguvu zetu hatuviwezi. Ila tukitaka msaada wa Allah, uwezo upo biidhnillah. Lakini vile vile kuchukua tahadhari kwa wale tunaowalea, wageni na majirani zetu, kama tulivyoambia, tuchukue tahadhari, tusiende kichwa kichwa. Unawalea, kuwe na mpango mwisho wako hapa, na kuongea nao na kuwatahadharisha, wewe wewe wewe, nikikuona kwa watoto wangu wewe, na kwa mtu yote wewe, yani kuongea tu.
Chukua tahadhari. Amekuja mgeni, asilale chumba kimoja na watoto wako. Amekuja mgeni, ulale macho, kwa sababu anaweza akawa mgeni akajua watoto wako pale usiku akaamka. Unakuwa tuna tahadhari. Mimi naamini wamama wote jamani ni maaskari. Kwani tunalaga fofofo? Yaani ukilala tu hivi kwanza umeamka unaenda kuangalia hivi mbu ameingia kwenye neti. Kuangalia wale wamekaa vizuri. Hawa wame nini? Basi hiyo iwekwe na katika mambo ya mazingira. Nakumbuka mama yangu alinifundishaga, mama yangu mmoja yuko hapa. Sada, usio unarudia njia hii tu, siku nyingine zunguka huko, kwa sababu nyumbani kwangu ilikuwa ukitokea kule unaonwa. Usipite tu izungu, siku nyingine zunguka huko. Basi kweli nilikuwa nazunguka huko na kuja tu hii, hakuna anayeniona. Unawavizia watu, unawavamia. Hebu tuwe hivyo, tuwe maaskari wa nyumbani kwetu. Ni kuviziana tu na kuvunja ukimya, kuongea nao vizuri na kuongeza hizo. Yaani ni jitihada tu. Lakini vile vile kuwakagua watoto wetu. Kuwakagua, juu tulisema kuwafuatilia, na maana kuwafuatilia wa marafiki zao, wanacheza wapi. Mama zangu tumekuwa na tabia na hivi tunakaa na milimani. Mtoto akiondoka baada ya kunywa chai anapotea. Chakula kikiiva inakuwaje? Fulani. Hujui mtoto ameshinda wapi, hujui mtoto ameenda wapi. Hapo katikati hapo ambako nyumbani kwako hayupo na alipo upajui ndio kaenda kufanyiwa. Kwa hiyo hapo tu, hebu tuwatengenezee watoto wetu ratiba itakayowafanya wawepo kuwa na vishughuli vya kufanya ambavyo vitakuwa vinafanyaje? Vinawapotezea muda wakawepo majumbani mwetu, tunawaona kwenye macho yetu muda tunaokuwa nyumbani. Tujitahidi mama zangu. Kuna wengine watasema hatuna hata mageti. Hatuna hata, jamani tufanye jitihada. Yawezekana ukawa huna mageti lakini ukafanya jitihada na Allah akaiwekea wepesi. Sisi hatuna muda na watoto wetu, watoto wetu wanazurura, wanaendaga makazini. Mtoto anaenda akirudi jioni huko chwee. Ni mtihani mkubwa sana. Kwa hiyo kuwakagua watoto wetu na kujua wako wapi muda wote. Yaani kama vile sasa ndio tulivyokuwa tunachungaga watoto wa kike, si ndivyo? Huyo kavaa suruali. Ah, wewe nenda kavaa suruali. Kwa nini tunawavalisha suruali asikae vibaya? Ehe, watoto wa kiume tunawavalisha vibukta vya umu. Kwa hiyo tujitahidi kuwakagua mabegi yao wanaporudi shule. Tumeongea hapa kuna vilevi ambavyo havitoi harufu. Pombe hiyo haitoi harufu, hata ukimpitia hapo unasikia kama perfume, kumbe mwenzio ni pombe kali. Zipo kwenye mabegi ya watoto wetu. Kwenye mabegi ya watoto wetu kuna vitu kama hivyo madam amesema hapa watu wanapewaga mashuleni. Kapewa analo. Akija nalo pale anashughulikia wadogo zake. Mwenyezi Mungu atustiri na atuepushe na hilo. Kwa hiyo kukagua simu zao, tufanye jitihada na kujua ni umri gani sahihi wa kumpa mtoto simu. Lakini kukagua vyumba vyao, kagua, pita kila kona, kagua. Hapa hivi, hapa hivi, pale panaweza pakafichwa kitu, kagua. Hiyo ni nyumba yako, sio yake. Akitaka uprivacy asubiri kwake. Hakuna atakaye muingilia, lakini kagua, madamu yuko nyumbani kwako kagua. Hapa hivi ni chini ya uvungu, kwenye makabati, pita. Hayo ndio maazimio yetu. Labda kama kuna la ziada, bibi unaweza ukaongezea. Wa ilahuna wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza nitoe shukrani nyingi sana kwa mwasilishaji na wote waliochangia, pia na ambao hawakuchangia. Mtu anaweza asichangie lakini akalibeba akaenda kulifanyia kazi. Unaona? Mwenyezi Mungu awazidishie. Mimi la mwisho jamani, limenijia sasa hivi. Jamani, madrasa za usiku sisipigi vita, nisamehe jamani, wenye maustadhi ambao ndo wanafundisha usiku. Kwa kweli madrasa za usiku zinapendeza kwa wale majirani. Mimi tu hapa nishapata kesi nyingi tu. Kesi nyingi, madam tutafutie tu ustadhi. Hasa mwanangu sijui amekimbizwa na ni binti. Sasa jamani tuangalie. Lakini leo tumerudishwa kwingine. Tuliwaangalia mabinti kwa macho yote, kwa nguvu zote, kwa mbinu zote.
Turudi hata kwa wavulana, yawezekana ndo huko huko wanatoka madrasa wanaenda kufanya mambo mambo yao. Ninaomba nitoe kisa. Kuna mashindano ya Qur'ani yalifanyika sehemu fulani. Sasa bwana mmoja akaona kwamba huyu mtoto ambaye alipata zawadi kama sio wa pili wa tatu kaonewa. Basi akapeleleza huyu mtoto anatoka wapi, akamfuatilia, akasema mimi ninakwenda kumpa zawadi yangu mwenyewe. Basi akaenda kufika pale kwenye hayo mazingira aliyoelekezwa, akakuta watoto wanacheza mpira. Akawauliza, mnamfahamu fulani? Wakasema ndiyo. Si huyo hapo amelala. Kumsogelea ananuka pombe. Tupo jamani? Ehe, mimi sijasema kwamba wasomaji Qurani wana pombe. Nasema tu huu mfano kwa kweli unatisha. Kwa hiyo watoto wanaweza kutoka kule madrasa wakafanya mambo yao katikati hapa. Si ni usiku jamani, saa 5. Si saa 5 jamani? Ehe, sasa yapendeza wale watoto walio karibu, yapendeza zaidi. Lakini kama watoto wa mbali, kwa sababu mwalimu hawa sindikizi. Nakumbuka sisi tulipokuwa walimu, tena hata juzi juzi hiki kisa kimezungumzwa. Tumekuja kwenye daladala yetu Costa. Watoto wa shule siku walikuwa wanatoka mpirani, wako kundi, hey. Tumefika hapo Voda hapo. Sasa watu wakawa wanachangia hilo kwenye gari, wakasema sasa hebu angalia, hawa watoto hapa ni vurugu, hawa watoto yawezekana kuna mmoja anabifu na nani na mwenzie, wakaumizana. Yani wewe ukaletewa tu mtoto amekwisha jeruhiwa. Moyoni nikakumbuka kwamba kwa kweli walimu wa zamani tulikuwa walimu. Hata tunatoka kwenye sherehe usiku, tunaenda kumwaga mwalimu mwenzetu, watoto tunawasindikiza mpaka majumbani, sio leo hii. Kwa hiyo ni ngumu ustadhi, yani kumsindikiza kila mtoto kila mtoto kila mtoto ni kazi. Sasa hili nalo jamani tuliangalie. Unaona, hata kama ni kupendekeza kweli watoto waswali leisha msikitini, lakini hawa watoto ni watoto wa umri gani? Kwa sababu leisha kumalizika kwa hapa ni saa 3, labda kuna mawaidha, mtoto anatoka darasa usiku peke yake, inakuwaje? Awe mtoto wa kike au wa kiume.
Naomba niongezee azimio. Azimio naliongezea mada tuliyoipata leo, tutenge muda tumfikishie wenye mume, amfikishie mume kwanza. Yaani ianzie mwanzo. Uzuri wengi tumeandika kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na wewe unakuwa ni madam Sada, unaanza kumfikishia mume wako. Lakini pia tujitahidi, hata kama ni uweke tu nia, kama hata ni wanawake watano ambao unaona kwamba hawajahudhuria, uwaite kwako na wewe uwape mada hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Yawezekana pia kama hujawahi kutoa mawaidha ikawa ni sababu ya mwanzo wa kutoa mawaidha. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam.